بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. قال رحمه الله تعالى: باب فضل الجهاد. Ni mwendelezo wa mlango wa 234 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. Na leo tunaanza na hadithi ya 46 kuanzia mwanzo wa mlango, sawa na hadithi ya 1330 kuanzia mwanzo wa kitabu. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من احتبس فرسا في سبيل الله إيمانا بالله وتصديقا بوعده فإن شبعه وريه وروثه وبوله في ميزانه يوم القيامة. رواه البخاري. حديث يبكي الإمام البخاري رحمه الله تعالى في باب من احتبس فرسا من حديث أبي هريرة رضي الله عنه anasema, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man ihtabasa farasan fi sabilillah, atakayemzuia farasi kwa ajili ya matumizi kwenye njia ya Allah, yani habasa wa a'adda farasan liljihad, anemzuia ili amwandae kwa ajili ya matumizi fi sabilillah. Man ihtabasa farasan fi sabilillah, atakayemzuia na akamwandaa farasi kwa ajili ya matumizi kwenye njia ya Allah azza wa jalla, imanan billah, kwa kumwamini Allah azza wa jalla, wa tasdiqan biwa'dihi, na kuiamini ahadi ya Allah, ahadi ya thawabu kwa yule atakayefanya hivyo, kwamba anafanya hivi rajaa thawab. Hii ndio tasdiqan biwa'dillah. Atakayefanya kwa masharti haya mawili, imanan billahi wa tasdiqan biwa'di, anasema alayhi salatu wasalam, fa inna shiba'ahu, hakika shibe yake huyo farasi, fa inna shiba'ahu, taban atakuwa anamhudumia farasi, atashiba, wariyahu, na kunywa yake mpaka akakata kiu, warauthahu, na ile kujisaidia kwake huyo farasi, haja kubwa, kinyesi chake yani, wabaulahu, na mkojo wake, fi mizanihi yawm alqiyama, itakuwa katika mizani ya kheri za huyo mtu siku ya Kiyama. Taban hii ni kuonyesha madamu unaendelea kumhudumia huyu farasi, chochote anachofanya kwa ajili ya ile huduma unayompa wewe unaendelea kupata ajr na malipo mbele ya Allah azza wa jalla, ay hasanatihi au hasanatin takunu fi mizanihi yawm alqiyama. Haya yote, kula kwake, kunywa kwake, kinyesi chake, mkojo wake, itakuwa ni mema utakayolipwa wewe uliyemwandaa huyo farasi, utalipwa hayo mema yawm alqiyama biidhnillahi tabaraka wa taala. Hadithi hii kama tunavyoona ipo katika fadlul jihad. Kwa hiyo fi alhadithi targhibun fi i'dad alkhayl fi sabilillah. Hadithi hii inahimizwa katika kuandaa farasi kwenye mapambano katika njia ya Allah azza wa jalla. Taban sana sana anatajwa farasi kwa sababu ndiye mnyama aliyekuwa anatumika fi dhalika alwaqt, lakini hivi sasa kila kinachoingia kwenye hilo kakifanyia maandalizi huenda kikabebwa na hadithi hii katika ujira na thawabu. Kwa hiyo kuna mahimizo katika kuandaa wanyama fi sabilillah. Qala wa anna ma yunfiquhu al-insanu alayha yakunu hasanatin lahu wama yakhruju minha yu'jaru alayh, na kwamba yale matumizi unayoyafanya kwa ajili ya kumhudumia huyu farasi utalipwa, lakini kile kinachotoka kwa farasi pia kwako itakuwa ni ujira mbele ya Allah azza wa jalla. Hii ndio faida kubwa inayopatikana katika hadithi hii inayohimiza maandalizi juu ya jihad fi sabilillah kwa zile zana zinazotumika kwenye hilo. قال وعن أبي مسعود رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم بناقة مخطومة فقال: هذه في سبيل الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: Laka biha yawm alqiyama 700 naqatin kulluha makhtuma. Rawahu Muslim. Hadithi alipokea Imam Muslim rahimahullah ta'ala fi babi fadli sadaqa fi sabilillahi wa tad'ifiha min hadithi Abi Mas'ud radiyallahu anhu, amesema Abu Mas'ud radiyallahu anhu, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mtu mmoja alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Nani huyo? Hata kama jina lake halijulikani haidhuru chochote, almuhim ni sahaba katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mtu alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasallam binaqatin makhtuma, yani alayha khitab, alikuja na ngamia ambaye tayari ameshafungwa zile kamba zake na zana zake. Si mnajua wanyama huwa wanafunguaga makamba huku nini kwa ajili ya wale ambao wanawaongoza. Kwa hiyo amemleta akiwa tayari ameshaandaliwa hivyo. Faqala, akasema, hadhihi fi sabilillah, ewe Mtume wa Allah, huyu ngamia nimemtoa fi sabilillah, katika njia ya Allah azza wa jalla, aweze kutumika kwenye hilo, kwenye jihad fi sabilillah, au nimemwandaa kwa ajili hiyo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laka biha yawm alqiyama, utalipwa kwa huyu ngamia uliyemtoa siku ya kiyama 700 naqa, ngamia 700, kulluha makhtuma, wote wakiwa na khitam zake, wamekamilika katika maandalizi yao tayari kwa ajili ya kutumika. Kwa hiyo siku ya kiyama utalipwa hicho. Hadithi hii kadhalika ina targhib fi tabarru'i bima yustaanu bihi ala alqital min farasin au naqatin au ghairi dhalik. Hadithi inahimiza kujitolea vile vitu ambavyo vitatumika katika njia ya Allah azza wa jalla. Huyu amejitolea ngamia, lakini chochote ambacho kinahitajika na kinakuwa na msaada lilmujahidina fi sabilillah, mtu anaweza kukitoa, na hadithi inahimiza hilo. Wallahu yudha'ifu ala dhalika al-ajr falhasana bi 700 dha'ifin, na Allah azza wa jalla analipa maradufu, analipa mpaka moja mpaka mara 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Taban kila jema unalolifanya malipo madogo ni mara 10 yake, lakini Allah anamuongezea mtakaye mpaka mara 700 na anaongeza pia zaidi ya hapo. Kwa hiyo hii ni kuonyesha fadhila za kuwasapoti wale wanaopigana fi sabilillah azza wa jalla kwa chochote ambacho mtu ataweza kusupport, na kwake hiyo ni ujira mkubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Qala an Abi Hammad wa yuqalu Abu Suad wa yuqalu Abu Asad wa yuqalu Abu Amir wa yuqalu Abu Amr wa yuqalu Abu al-Aswad wa yuqalu Abu Abs, wa huwa Uqbata ibn Amir al-Juhani radiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam وهو على المنبر يقول وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ألا إن القوة الرمي ألا إن القوة الرمي ألا إن القوة الرمي. رواه مسلم. حديث يبكي الإمام مسلم رحمه الله تعالى في باب فضل الرمي والحث عليه وذم من علمه ونسيه، من حديث Uqbata ibn Amir al-Juhani radiyallahu anhu, na huko zimetaja kunia zake chungu nzima, anaitwa hivi anaitwa hivi. Anasema Uqba ibn Amir radiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa ala al-minbari, niliwahi kumsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema haya maneno akiwa yuko juu ya mimbar. Hii ni kuonyesha ni udhibiti na kuhifadhi kwa hali ya juu, sio kahifadhi tu maneno na aliyasema akiwa wapi. Hii inaitwa musalsal, ma jaa ala wasfin musalsalun qul ma ala wasfin ata mithlu ama wallahi ambani alfata kadhaka qad haddathanihi qa'iman au ba'da an haddathani tabassama. Yani msimuliaji arrawi anaposimulia maneno na hali pia aliyokuwa nayo mzungumzaji, hii inaonyesha kwamba dhabtu yake au hifdhi yake ni hakuna alichosahau. Nakumbuka maneno, nakumbuka pia wakati anasema alikuwa wapi. Kwa hiyo hii inaongeza usahihi na uzito wa ujumbe kwamba msiwe na shaka, nakumbuka pia alikuwa wapi.
Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam huwa ala al-minbari, niliwahi kumsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema haya maneno akiwa juu ya mimbar. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, fanyeni maandalizi ya kivita dhidi ya maadui zenu kwa aina yoyote ya nguvu mtakayoweza, nguvu ya mwili, wa miribati alkhaili, farasi. Yani fanyeni maandalizi kwa ajili ya kukutana na maadui zenu, na kama maandalizi ni hayo, basi ni maandalizi ambayo yatawafanya muweze kuingia katika mapambano. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Kisha akasema alayhi salatu wasalam, hii ni sehemu katika aya fi surati al-Anfal, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Akasema ala innal quwwata ar-ramyi, ala adatu tanbih, zindukeni, tambueni, innal quwwata ar-ramyu, hakika katika vile vitu ambavyo vinaingia kwenye maana ya nguvu, maandalizi yale ya kinguvu kwa ajili ya kukutana na adui ni pamoja na uwezo wa kurusha silaha, inakusudiwa mshale na mkuki. Ala inna alquwwata ar-rami, qalu i'lamu anna a'zam anwa' alquwa ar-rami, tambueni kwa miongoni mwa vitu vikubwa vya maandalizi na kujijenga kinguvu nyinyi ni pamoja na uwezo wa kurusha silaha za kurusha. Tumeeleza silaha za kurusha ni mfano wa mshale na mkuki, na ni miongoni mwa silaha zilizokuwa zinatumika sana wakati huo. Taban wakati ule kulikuwa na mapanga mfano, lakini panga ili upigane na mtu lazima ana kwa ana, yuko hapa na wewe uko hapa. Lakini mshale au mkuki ni silaha ambayo unaweza kumshambulia mtu hata akiwa mbali kidogo. Mtume alayhi salatu wasallam wakati ule alisifia sana aina hiyo ya maandalizi, silaha za kurusha, na dunia ikaendelea hivyo mpaka sasa. Mtu yuko hapa anamshambulia mwenzake yuko kwenye nchi ya dunia kwa silaha hiyo hiyo ya kurusha. Kwa hiyo tangu wakati ule ilikuwa ndiyo silaha bora zaidi, na mpaka sasa sio bora zaidi, ndio inayotumika zaidi. Sasa hivi hata wanaopigana wanashika mapanga. Panga utamfikia nani? Mwenzako yuko ofisini anafinya tu button, kombora linakujia. Mara nyingine tulikuwa tunaona Wapalestina labda mtu kashika mawe, ni ile kujitetea tu kwa sababu huna kitu. Hata jiwe lenyewe pia ni la kurusha, japo halifiki mbali. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam tangu wakati ule aliueleza umma kwamba miongoni mwa silaha madhubuti zaidi kujiandaa nyinyi ni pamoja na arramyu. Wakati ule ilikuwa ni ramyu sahmi na ramyu nabl, lakini sasa hivi ni ramyu alqanabil, ni kutupa au kurusha makombora. Kwa hiyo hadithi hii madamu inaendelea kufanya kazi fi kulli zaman, kila zama wataangalia ile silaha ya kurusha inayotumika zama hizo. Kama wakati ule ulikuwa mshale, basi wakati huu inawezekana ikawa bunduki, kombora au mfano wake. Taban bunduki itatumia risasi. Ala illa alquwwata arrami. Mtume alayhi salatu wasalam akayarudia haya maneno mara tatu kuonyesha msisitizo sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii ina faida kadhaa, lakini miongoni mwa hizo ijabu idadi alquwa allati biha yarhabu aladu wa yusanu alislamu wa tantashiru ad-da'wa min kulli anwa'i silahi. Ni uwajibu wa kufanya maandalizi jeshi la Kiislamu, maandalizi ambayo yatamtia uoga adui, yataulinda Uislamu na itakuwa ni sababu ya kuenea dawa kwa kila aina ya silaha. Lakini fi muqaddimatiha wasailu ramyi, lakini miongoni mwa yale maandalizi yaliyopewa kipaumbele ni zile aina za silaha za kurusha, na taban takhtalifu biikhtilafi zaman, yani zinakhtalifiana kwa mujibu wa zama. Kwa hiyo kila zama watatumia silaha za kurusha zilizopo zama zao. Aidan fi alhadith tawjihun ila istimali ashaddi anwa'i alasliha fatkan biladu. Hadithi pia inahimiza kutumia zile silaha bora zaidi, bora zaidi zinazofanya kazi zaidi pale unapomshambulia adui. Kwa hiyo ni kana vile Waislamu tunatakiwa tuwe updated kwa mujibu wa zama zilizopo. Jihad wakati ule watu walikuwa wanatumia silaha hizo, lakini kadri dunia inavyoendelea na uzinduzi na wa silaha pia unaendelea. Kwa hiyo huwezi ukabaki kule nyuma. Inawezekana hilo muhimu kujifunza kwa matumizi yake, lakini kile kilichopo wakati husika pia ni muhimu zaidi. قال وعنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ستفتح عليكم أرضون ويكفيكم الله فلا يعجز أحدكم أن يلهو بأسهمه. رواه مسلم. Hadithi imepokea Imam Muslim fi baadhi fadli rami wal hathi alayh. Hadithi inayosimuliwa na Uqba ibn Amir al-Juhani radiyallahu ta'ala anhu wa anhu aywa an Uqba ibn Amir al-Juhani amesema sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema satuftahu alaykum aradun, itafika wakati Allah atawafungulia hizi ardhi, mtaikomboa miji mingi. Mmeifungua Makka, mkafungua upi na upi, lakini sayati zaman tuftahu alaykum aradun, mtafunguliwa hizi ardhi. Na amezitaja ardhi kwa wingi wake, japo kusudio ni ardhi hii ya kwanza, sio ya pili wala ya tatu huko chini, ni hii ya kwanza. Lakini makusudio unakuta watu si wamezigawa hizi ardhi, nchi hii nayo ni ardhi inayojitegemea, nchi nyingine ardhi inayojitegemea. Tangu wakati huo palikuwa na mipaka pia. Kwa hiyo Bwana Mtume anakusudia vipande hivyo, mtafunguliwa hizi ardhi zote au ardhi nyingi zaidi. Wayakfikumullahu alharba walqitala, na Allah atakutoshelezeni, hamtahitajia vita wala mapambano, sababu mtakuwa tayari mmeshapata nusra. Alhamdulillah, alaykum Allah salama lakum. Mtakuwa tayari mmeshapata nusra ya Allah azza wa jalla dhidi ya maadui wengi na miji mingi mmeshaichukua. Kwa hiyo yakfikumullahu alharba walqitala, Allah atakutoshelezeni vita na mapambano, hamtahitajia tena kama mlivyokuwa mnahitajia hapo awali. Ukifika wakati huo, anasema alayhi salatu wassalam, fala ya'jizu ahadukum an yalhuwa biashumihi, asishinde mmoja wenu walau wakati wake wa faragha kucheza na vijimishale vyake na vimikuki vyake. Asishinde mmoja wenu ukifika wakati huo kucheza na mikuki yake na silaha zake na mishale yake. Ai la ya'jiz ahadukum au la yatufu ahadukum an yashtaghila waqta faraghihi birrami biha tamarrunan. Hata ukifika huo wakati hakuna tena vita, maana yake msiache angalau kufanya yale mazoezi ya kurusha silaha. Hadithi hii inatufunza nukta muhimu ambayo ni an-nadbu ila ar-rami wat-tamarrun alayhi walau fi ghairi waqti al-haja. Jeshi la Kiislamu kuendelea na mazoezi ya kurusha na kujiweka fiti hata ule muda ambao hakuna vita, kwa sababu siku zote jeshi hata kama nchi haina vita, mazoezi yanatakiwa yaendelee muda wote, linaweza likatokea lolote. Lakini kadhalika fi alhadithi da'wa ila al-i'dad wal-isti'dad wa hatta fi awqati as-silmi tahassuban likulli tari. Hadithi pia inahimiza kuendelea kufanya maandalizi hata wakati ambao nchi ina amani, kwa ajili tu ya kuwa tayari kwa lolote litakalotokea hapo katikati. Ndio kusudio la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, kwamba utafika wakati mtafunguliwa hizi ardhi na hapatakuwa na haja ya vita, kwa sababu nusra itakuwa kwa upande wenu. Ukifika wakati huo msibweteke, msibweteke mkaacha hata kufanya mazoezi. Jeshi la Kiislamu mnatakiwa muendelee kufanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi. Likitokea lolote muda wote, basi muwe tayari. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam Anatoa maelekezo kwamba watu wasijisahau kwenye mambo yao ya msingi hata kama watakuwa kwenye neema. Kama vile anaeleza imekuwa ni mazoea ya binadamu, anapopata neema fulani na wepesi fulani, kuna baadhi ya mambo huwa anayasahau. Kwa hiyo kwenye mlango huu wa jihad, Bwana Mtume akasema msisahau maandalizi, chonde chonde, msisahau maandalizi. Na huu ndio mfumo unaotumika na dunia nzima, hata nchi ambazo zina amani kama Tanzania. Hii nchi haijaingia kwenye vita muda mrefu mno, na tunamwomba Allah azidi kutuhifadhi na atudumishie amani, lakini haina jeshi. Jeshi inalo, na wanajeshi wanaendelea kufanya mazoezi na wapo kambini. Unaweza ukasema wanajiandaa kwa vita gani? Ndivyo utaratibu ulivyo, sababu hawa ni walinzi wa nchi na mipaka yake, lazima wawe tayari kwa lolote muda wowote. Kwa hiyo hata Mtume alayhi salatu wasallam alielekeza hivyo kwamba hata ikifika wakati mambo yako vizuri, msibweteke ya jeshi la Islam, bali endeleeni kufanya mazoezi. Hii ni maandalizi kwa ajili ya emergency yoyote ikitokea, basi mnakuwa tayari kwa ajili ya kushambulia. Tumalizie na hadithi inayofuata ya 1334. Qala wa anhu أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من علم الرمي ثم تركه فليس منا أو فقد عصى. رواه مسلم. حديثي يعني بكي الإمام مسلم رحمه الله تعالى في باب فضل الرمي من حديث عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه، وعنه أي وعن عقبة بن عامر الجهني أنه قال كوا مسيم عقبة قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man ulima ramya, yoyote atakayefunzwa kurusha silaha, uwe ni urushaji ule wa zamani au hata wa hivi sasa, thumma tarakahu, kisha akaacha mpaka akasahau, falaisa minna, huyo si katika sisi, au faqad asa, au huyo ameasi. Hii ni kuonyesha tu ubaya wa kuyasahau maandalizi ya kivita ambayo mtu tayari alisha jifunza. Hutakiwi kuyasahau hayo. Fa fil hadithi التشديد العظيم على من تعلم الرمي ثم نسيه بغير عذر، kama vile kuna kemeo kali kwa yule atakayejifunza matumizi ya silaha ikiwa ni pamoja na silaha za kurusha alafu akasahau bila ya udhur. Kwa nini huyu anakemewa? Sababu nini? Sababu anna alladhi ta'allama ar-ramya, ni kwamba yule aliyejifunza kurusha silaha, hasalat lahu ahliyatu ad-difa' an dinillah, tayari kama vile amepata sifa kwamba anaweza kuihami dini ya Allah azza wa jalla. Fa idha tarakahu, kama ataliacha hilo alilojifunza mpaka akasahau, faqad farata fi alqiyami bima ta'ayyana alayhi, la shaka atakuwa amefanya uzembe katika kukisimamia kile ambacho tayari alikuwa anakiweza. Ndio maana imekuja lugha hii nzito ya Mtume alayhi salatu wasallam kwamba kama umejifunza kurusha silaha, basi maarifa hayo jitahidi yasikutoke, uendelee kuwa nayo. Ndio maana hadithi iliyopita akasema hata ikifika wakati Allah kawapa nusra, mmezikomboa nchi nyingi, basi msiache kuendelea kujifunza kukurusha silaha hata kwa ule wakati ambao hamko busy, endeleeni kulifanya hilo. Hili ni himizo kwa umma wa Kiislamu kwamba wale ambao tayari wameshapata ahlia, wamekuwa na sifa, wanayaweza haya mambo na washaingia kwenye haya maandalizi, hawatakiwi kuyasahau. Leo tukomee hapa, ikiwa ni hadithi ya 1334 kwenye baadhi ya vitabu 35, sawa na hadithi ya 50 kuanzia mwanzo wa mlango. Majlisi ijayo tutaendelea kuanzia hapa tulipoishia leo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.